Wewe ilikuwa kama utani yani, mina wana tumechiri masikani sindwa kapita mdada jamani, nilipomwona yani moyo hoi tabani, nikatoka mbio mbio nimfate nimng'ate sikio, mimi nataka niwe wake, niliporiza jina azing'ate
Ah, vipi? Fresh. Naona umeamua kufanya usafi, si ndio? Unafua leo. Unaamua kutulia. Hizo hapo kwanza chukua tano.
yani date.
Sisteri, vipi kuhusu ile misondo nilokupangilia?
Misondo gani?
Si mazingira yale ya kuolewa.
Oh. Kuhusu swala la kuolewa kaka, mimi tayari nimeshakubali na kila kitu kitakuwa sawa kuanzia sasa.
Yaani ingekuwa maisha kweli kila siku tunaenda sawa hivi, wala isingekuwa tunagombana gombana wala nini sister yangu. Hivyo ndio unavyotakiwa, kwa sababu unakuta mazingira kama hayo unaweza ukachukulia poa, alafu mwisho wa siku weji inaenda hiyo. Alafu weji ikishaenda unakuta ndio mazingira unazeekea nyumbani, mwisho wa siku ndo vile unakuta ile mimi na wajomba zangu wote tunamkia hapa na kwa sio kweli, si unajua? Yaani kwa staili hiyo kama leo ilivyonifurahisha, ah, mbona ile utawala leo nakutuliza, yani wewe mwenyewe uelewe kwamba bla zako nakukubali.
Wewe huyo
Chukua hilo hapo hilo buku.
kweli ya leo kali. Haya, hapa nishapata zangu kihela cha miogo, nimalize kufua nikajilie huko.
Sio miogo tu. Nyi watoto wa kike si mnapenda vitu vya baridi, kama vipi unajipoza hata na balkoni. Alafu ndo kwambia nikisema awe unasema awewe. Awe.
Awewe awe.
Awe. Umo umo. Baridi one time sister.
Haya, poa. Leo nimekukamata nyoo.
Oh yeah, yeah, yeah. Mm-hmm. Hey. Mapenzi ugonjwa unaugua usone wajinga. Na tena mapenzi yanaua kama ukipenda. Kanyaga kwa baba na mama. Na leo amenimwaga, mimi nampenda sana.
Kweli Stella nampenda, lakini kwa alioniambia kaka, sina budi kuondoka tu. Ngoja niende nikatafute mwanamke kule kule mtaani. Saa ingine ukitaka utofauti si mabaya.
Tunafika. Ila subiri kwanza, subiri. Lakini mimi nimeshakwambia, mimi sina hela. Sina hata 100 hapa nilipo hapa.
Sasa wewe wasiwasi wako nini? Kwa jinsi alivyonifanyia demu wako, lazima nilipe kisasi. Twende na niko lazi nikupe hata bure. Twende ukabojongoe utamu huku.
Ah, utamu. Ah, twende. Haya, twende.
Mapenzi ugonjwa unaugua usone wajinga. Na tena mapenzi yanaua kama ukipenda.
Ah, enjoy kweli yani, enjoy bala.
Eh? Wewe njoo, unaenda wapi wewe?
Wewe mtu mzima wewe sogea hapa.
Sogea hapo.
Hebu kaa hapa, simama hapa.
Ah, we tulia. Tulia, tulia, tulia kwanza.
Tulia wewe. Tulia. Kaa hapo. Lione kwanza litumbo kama biliani. Nyo, umaya tu kuoga. Na wewe mtazame kwanza kope kama muuza alamba. Ndio nini kuja kulala na bwanangu nyumbani kwangu?
Ulichokifanya wewe uliona uko sawa eh? Ulivyoruka na wakwangu uliona sawa eh? Kama kimekuuma, kimekuuma, kimekukorokota, basi mimi kimenikuna mama eh? Ulivyopita na wakwangu, ulizani sijui, mtizame.
Lakini wewe yule alikuwa danga, mimi huyu bwana wangu. Alafu kitu chengine mmekuja kufanyana kupeana utamu nyumbani kwangu, chumbani kwangu dada.
Kama wewe unamuona danga, hata mimi wa kwako namuona danga. Afu jishikilie wewe.
Au sio?
Ndio hivyo.
Aha, kwa hiyo ubaya ubwela eh? Au sio dada? Weka mkono tugombane.
Habari ndio hiyo.
Dada. Ubaya ubwela dada. Nakwambia hivi, ili ligi uliolianzisha uliwezi. Mimi ndo Mwajuma, uliza mtaa mzima bara langu analijua, nakwambia udugu wangu, nakwambia. Yaani hapo umejichanganya. Yaani nakwambia subiri, nakwambia dada. Mbona utanikoma? Na wewe kitumbo nyama, muone mtazame kwanza sura kama muuza utumbo. Nyoo na umalaya wako umekuja kuzinia nyumbani kwangu na ninakuweka, nilikuwa nakufuga tu wewe playboy. Nakwambia hivi, sitaki kuona nyumbani kwangu. Ondoka nakwambia. Ondoka.
Sali, mbona upendi kupambana? Alafu sasa hivi nakuona umedolola sana. Shida ni nini?
Sasa sipendi kupambana wakati kila siku tunapambana wote hapa mwanangu. Wewe kuna kimeo gani ambacho mimi sijaingia?
Tatizo lako unajikuta mwenye akili sana. Kazi zote ambazo unazozifanya wewe natafuta mimi. Alafu leo unasema kwamba kazi gani mimi nafanya bila wewe.
Sasa ndugu yangu, mimi na mimi nikipata si tuna nani unakupa mwanangu? Yaani mimi mchongo wote ukikaa fresh tu ile mchongo umetiki. Mimi nakushtua wewe ni ndugu yangu. Nisingo kuita wewe ndamuita nani? Vipi ndugu yangu, kuna dili nini?
Kuna kazi ambayo ipo, inabidi tuende tukaifanye. Sema yeye mwenyewe sasa hivi yupo kazini, baadaye atakuwa amerudi. Kwa nenda kajiandae, baadaye tuende tukaifanye hiyo kazi.
Wewe mwanangu hamna shida. Wewe nini ni kwanza ni dili gani mwanangu?
Usihitaji ujue kazi gani, maana nakujua ukawahi kunikimbia.
Sawa ndugu yangu, ila mimi nikipata madili nitakuwa nakugea mwanangu. Mimi ndo mwanangu wa faida, eh? Nisingo kugea wewe nitamgea nani mwanangu? Ukiona hivyo mimi vilamba kwangu vimekata, si unaelewa mwanangu. Ngoja basi mimi nikajiandae. Wewe ni mwanangu sana. Mwanangu wewe. Mwanangu wa Kilungule.
Wewe ilikuwa kama utani yani, mina wana tumechiri masikani sindwa kapita mdada jamani, nilipomwona yani moyo hoi tabani, nikatoka mbio mbio, nia yangu nimfate, nimng'ate sikio, minataka niwe wake. Niliporiza jina mara kucha azing'ate, ile alivyocheka.
Asante.
Udugu leo ndo umekuja.
Leo nimekuja kwa kweli.
Wewe umenisusa. Karibu mwana.
Asante.
Karibu shoga.
Za hapa.
Hapa njema, namshukuru Mungu, sijui wewe utokapo.
Poa tu, nimekumisi, sijakuona siku mbili hizi.
Wewe mimi pia jamani, umenisusa udugu wangu na nimesikia tu juu juu nataka kuolewa. Nikasema udugu ana tabia mbaya, hata hajaniambia mimi udugu wake nimemkosea nini au tumegonganisha vichwa.
Ni kweli nataka kuolewa, lakini huyo bwana mwenyewe bado hata hajaeleweka. Maana kuna vitu vimetokea hapo katikati, wewe kichwa kimechemka, kichwa ni cha moto. Alinipeleka kwa kaka yake kunitambulisha. Sasa ndo tunaenda hivi, tumefika tu hivi, natupa hivi macho mbele. Wewe haukuwepo, ila malaika wako alikuwepo. Nisimuone yule kaka mtu kwamba ndo mtu ambaye nishamuuzia nyama.
Mtume.
Wewe, yani ile tumekutana tu hivi vuvu, jicho kwa jicho.
Fanya kama unaona dada, aibu yote naiona mimi dada.
Nakwambia hivi wewe, nimedhalilika.
Zaliliko la mtu mzima dada, zaliliko shoga yangu. Uliweka wapi uso wako?
Akamchukua mdogo wake akamvutia pembeni, na mimi ndo nikapata upenyo hapo, nikatoka shwa.
Sasa si ungetulia ba, kuna mtu mwingine unajua kaumbiwa moyo wake na stara. Anaweza tu akamwita pembeni kumwambia vitu vingine akakausha. Sema wewe umejishtukia, ungetulia tu ungeangalia mwisho ungenani. Sasa umekimbia ndoa.
Sasa mpaka dakika hii sijajua huyo bwana ameambiwa ukweli na kakake au la, maana bado sijamtia machoni mpaka sasa hivi. Simu yenyewe tu bado hajanipigia mpaka dakika hii. Nina haya mawili, ndoa kuwepo au isiwepo kabisa.
Hapo kweli talaka nginja nginja. Talaka nginja nginja. Dada nacheka kama mazuri, ila pole. Kiatu chako akivaliki dada.
Asante shoga yangu.
Maana hilo zaliliko shoga. Ndoa imetangazwa mtaa mzima nakwambia, na habari na mimi zikanifikia. Nikasema sawa, simshobokee wala ni mazali hajanialika kanitupa sawa. Kumbe mwenzangu ndoa yenyewe mazito. Pole.
Vipi shemeji yupo?
Bora yake hata wewe umetangaziwa hata nusu ya ndoa kidogo. Umeitangaza tu kidogo mtu fulani anaolewa. Mimi huyo shoga yangu akija hapa na mzake anajichapia akimaliza amu zikiisha nyumbani kwake. Yani pale baraka lile tumbo tu aliopewa kama meneja, muuza urojo shoga yangu hamna lolote udugu.
Shoga yangu na wewe una mdomo sana.
Udugu mimi sinakwambia, yani akija tu hapa tumbo mbele na msuli wake yule kama muuza urojo. Anajichapia akimaliza kiatu, hana hata habari ya ndoa, bora hata umenusa hata ndoa shoga yangu.
Shida na wewe una mdomo sana, upunguze mdomo.
Sasa mtu kama ananikera mimi nifanye, Mungu wangu nitakuumia tena papa. Basi karibu shoga yangu ndani napika pika.
Asante. Nijinywe hata kijuisi mie.
Samahani ndugu yangu, samahani za saizi.
Safi tu.
Anajua unifahamu na mimi sikufahamu pia. Itakuwa ni kiherehere tu kujua, lakini kwa sababu nina shida inabidi tu unifahamu. Kwa majina matatu naitwa Juma Bashiri Mshana au jina maarufu sana Juma Jicho. Yani hili hapa sio yale mengine mnayoyawaza. Ya mimi ni mzaliwa wa Tanga Mlalo.
Sehemu moja hivi, kijiji kimoja ambacho mganga na mwalimu mganga ana thamani zaidi. Ya, natoka huko. Sisi tulipata bahati katika kijiji chetu kuletewa ule umeme wa Mama Samia, yani umeme wa REA ambayo 70,000 unawekewa na nguzo na jiko lako la umeme. Kwa hiyo ni hayo tu kwa utambulisho, tusikupe siri za Tanga ili ukatamani na wewe siku moja kwenda. Ya, tuachane na hayo, ila pointi kubwa iko hapa. Hapa mtaani kuna binti moja anaitwa Stella. Sijui una taarifa yoyote au una segment yoyote unaijua kuhusu Stella, labda ukaniibia ubuyu, ukanilambisha asali.
Stella?
Ya, Stella.
Huyo Stella yupoje?
Kukwambia yukoje kwa sababu sijawahi kumuona alivyo kwa undani, ila kwa juu muonekano ni mweupe. Ni mithili ya mbilimbi, unazijua mbilimbi? Sura yake yani kama wajana wa leo, wa kupauka haeleweki, wa mafuta, yani yuko katikati.
Ndugu yangu, huyo Stella ambaye unamzungumzia unamjua vizuri wewe?
Kaka, kwani hujala mchana? Ningekuwa namjua ningekuuliza. Ndio nikwambia nidokezee unachokijua kumuhusu Stella, itanisaidia mimi huko niendako.
Yaani katika vitu ambavyo utakiwi kucheza navyo basi ni Stella. Yaani utakiwi hata kujaribu kumsogelea. Kama unakumbuka kuna msemo unasema sijui mtoto usicheze na moto, ule moto wenyewe ndio Stella sasa. Yaani nakwambia ni katika vitu ambavyo utakiwi hata kujaribu hata kunusa, basi ni kwa karibu na Stella.
Ana nini kaka? Hebu nieleweshe, usizunguke sana maji, utashindwa kuyachota. Mwisho ukiyazunguka sana utapata haja, utajinawishia kwenye bwawa. Kwa hiyo niambie, kwani Stella ni nani hasa au ana nini ambacho kinafanya unitishe?
Yaani yule Stella ambaye unamzungumzia wewe, Stella ni
Oh, wewe sasa ndugu yangu, yule mzee amefika, naomba tuondoke. Blaza, samahani kwa kuingilia kwenye maongezi.
Sio samani bwana, mwambie oya.
Tuondoke bwana.
basi
Blaza, samahani kwa kukatisha maamuzi.
Oya, sikiza, Stella ni nani?
tukikutana nitakwambia.
We dogo, niambie basi nitawalipa hata huo muda wenu. Stella ni nini? We dogo. He, kaishia Stella ni huyu alikuja naye kama anawahi chooni anyway. Lakini hamna ambacho angenieleza, labda kwa sababu yale yale brother alioniambia. Labda kweli Stella ni mchawi, lakini kwani mchawi hafanyi mapenzi? Mchawi ashiriki kitendo? Anyway, lakini huu mtaa tena ushakuwa jao. Wewe, basi bwana, baki na wanawake wenu mtaa huu. Nitaenda kuoa hata Njombe. Fanaleki.
Juma, samahani sana kwa kilichotokea jana, kwa sababu pale nilipata simu ya dharura na ilikuwa ni muhimu sana niondoke, lakini pia nisikufiche tu, ilikuwa ni simu ya kazi, ndio maana sikuweza kuendelea kubakia pale.
Anyway, unajua mimi huku nilikuja kuoa, lakini baada ya kutafuta mke nimejikuta natafuta siri za watu. Nimejua mambo mengi sana yanayokuhusu wewe Stella, na ni mambo ambayo hata familia yangu haijaridhiana nayo, yani imezidi kunikatisha tamaa. Kwa hiyo in short hapa mimi naona ndoa hakuna, na sio kwamba hakuna kwa masiara, ni hata begi unaloliona hili ni kwamba mimi nimeamua niondoke, kwa sababu sitaki niwe mimi ndio chanzo cha kufufua makaburi ambayo yalifufuliwa zamani.
Kwa hiyo yani umeambiwa tabia zangu na familia yangu pia?
Ulivyoondoka pale, kaka aliniita na alinieleza kila kitu kinachokuhusu wewe na familia yako kwa ujumla. Kwa hiyo imezidi kunikatisha tamaa, na wewe ni mwanamke ambaye nilikuchagua nikuoe, sifa zote ulikuwa nazo, lakini sifa moja tu ambayo imevuruga kila kitu. Na hapa unavyoniona mimi ni safari, narudi zangu, ni bora nikatafute mwanamke sehemu ambayo ninayoishi, na ule utofauti nilikuwa nautaka naona unazidi kuwa ni matatizo. Kwa hiyo ndo kama hivyo Stella, samahani lakini kwa hizi siku mbili tatu ambazo kumetokea purukushani hapa, sio kwa maele, all in all with Scavin catch in parwa. Unisamee ndugu yangu.
Juma, Uko sawa kabisa. Lakini pia kama wewe ndio umeamua hivyo, mimi siwezi nikapingana na wewe. Lakini unawezaje kukubali kuondoka hivyo hivyo wakati ulikuja hapa kwa lengo la kutafuta mke?
Ya, sasa usichoelewa nini? Nitafuta mke, sasa nimebaki na kichupa. Haya, unataka nikueleweshe nini Stella? Nilikuja kutafuta mke, mwisho wa siku mke naambiwa na hili, ana hili, ana hili, ana mara vile, mara vile, mara hii kunifanya mimi nisile. Why? Mimi naona kama ni ngolo wanje tu, bora niende nikatafute another way, another type. Mwanamke ambaye anaweza wakao wa ndoto zangu, dream myself. Kill me at a night and dream. Yani ananiua usiku, asubuhi tunaenda kuoga. Wewe usichoelewa nini Stella?
Basi sawa.
Stella, mimi sioni kuna haja ya kukaa na wewe hapa muda mrefu.
Naomba unisikilize kidogo.
Sasa ukachezea mitama hapa yakawa yasegerea.
Sawa. Nisikilize basi. Mimi niko tayari kukusupport. Yaani nipo tayari kuungana nawe mpaka pale lengo lako litakapotimia la kupata mke.
Unaongea nini bwana? Sasa mimi unavyonipambania mimi nitakaa wapi? Hali ya kuwa mimi kwa kangu ndo nishatoka. Yaani hapa nimeacha nguo ya ndani tu ambayo ni boxer nimefua asubuhi na nitairudia maana ziko hizi tatu. Sasa mimi kuishi na boxer mbili siwezi. Maana moja navaa wiki mbili, moja navaa, yani kwa mwezi mimi navaa boxer hizo mbili.
Kuhusu swala la kuishi wala hamna shida. Kuna rafiki yangu mimi yupo. Kwa hiyo nitakuombea kwake ukae kwa siku hizi chache mpaka pale utakapopata mwanamke wa ndoto zako.
Stella bwana, rafiki yako, yani rafiki yako wa kike wa kiume?
Ni wa kike.
Naona sasa nakwambia nina kichupa unanipeleka chooni. Anyway, hamna shida. Lakini sasa rafiki wa kike mimi nakaaje naye yani?
Juma, wala hata usijali kuhusu hilo. Maana rafiki yangu huwa akai pale muda mwingi. Huwa anakuja kulala tu mchana, usiku anaenda kazini.
Basi sawa, tasemaje sasa, ndo umeamua. Lakini inabidi hata kwenye kutafuta mwanamke sitaki kukaa sana, make bosi ashaanza kusumbua. Si unajua mimi nafanya kazi ya chips.
Usijali, mimi niko pamoja na wewe.
Kulala ni kwenye ndoo ya viazi, unalala kwenye ndoo ya viazi.
Basi, sasa nisaidie bei.
Hamna shida. Sikia, ngoja nitoe simu maana sikuamini. Anyway, niko na wewe, utaiba sana.
Twende.
Twende, hamna shida.
Mapenzi ugonjwa unaogua usone wajinga, na tena mapenzi yanaua kama ukipenda. Juma ni.